Sinywage vitu vya moto na kunywaga vitu vya baridi. Lete vikalikali bwana, vinipe stimu mpaka mwenyewe nione noma. Najua naelewa, ndo maana vitu vyenu vya hapa na vikubaligi, kwa sababu vitu vya hapa vinakuwa na stimu, alafu vinakuwa vyenyewe sio vya kulala, havina ile expire date. Ukienda sehemu nyingine bwana, unakutana na vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo ukinekaga vitu vyako ile, nikipigaga chupa mbili tu mimi mwenyewe nishalewa. Nishalewa, unaweza ukaniokota, lakini leo bwana siingii barabarani, nataka nipige vitu vyangu. Haina shida, imeisha hiyo ndugu yangu. Yaani imeisha ile, imeisha yani unasema imeisha ile kichina, au imeisha ile kihindi. Umeelewa bana ndugu yangu? Ngoja nikuletee kitu ambacho wewe unataka. Unajua nini? Unatakiwa unywe kitu ambacho nafsi inapenda. Basi ngoja nikuletee kitu cha baridi, nisikucheleweshe muda bwana. Wewe si unataka kuingia barabarani au umesema uingie barabarani leo? Basi ngoja nikuletee kitu cha baridi upige ukose kuma mwingine aende vizuri. Si unajua unasema la jipe mwenyewe bwana.
Sasa hapo mambo yamekuwa vizuri. Umeenda mwanangu pale amenipa hela kidogo hapa inasaidia sana. Kwa hiyo subiri tu daladala hapa ripoti nenda kunyumbani. Maana hairudi na teksi wala nini, napanda daladala tu ya kawaida. Lakini bila mwanangu pale kunipa hela hiyo kimoja kaisaidia kweli kweli, anashukuru wewe. Nikasemaje hapa mtu wa mwana baleta kaisaidia saidia yule, yaani wengine wote hicho. Nikasemaje, wengine wanapenda kusaidiana kwenye pombe tu. Ukikutana mlevi mwenzako kama ulisene ule, ukimwambia wewe sina kitu, akakwambia kunywa pombe. Ah, nikasemaje, kama mimi niachane naye sijui asiwe mshikaji wangu, lakini haiwezekani bwana, siku naenda kawaroso ukashindwa kupata hata chupa moja.
Mlevi kakupiga kishinga yani kitu kidogo ile achikaela tu kufanya kazi hataki wala nini. Sasa kufanya mimi namtafutia kazi sasa hivi. Sasa anaanza kunitegemea tegemea pamoja maisha yangu ya kudunduliza. Sasa kama inakuja kwangu hapa kutoka hela sasa hivi nitamtoa nishai, yani nitamtafutia michongo kazi, kama apenda anapenda atafanya tu. Masala kumbona mbona hela mimi sitaki kabisa. Ni mimi mwenyewe hapa rosto chalala, yani maji kupoa maji kujaa. Hapa kwenye hela kidogo tu enda kupiga zangu ngune pale kwa mama Majidi, hapo kitoka zangu pale ndo nijue ile kazi kesi nahitaji. Bado mtu anakuja tu bila cha taarifa na nini, kama ingekuwa sipo au sina hela itakuwaje? Mimi nampiga chini tu.
Sasa hapa pako vizuri. Sasa hapa sasa hivi najisikia mwili wa moto. Yaani pale bia za pale mimi nazikubali kweli. Yaani nikisema niende pale nikashtue basi nakuaga vizuri kweli kweli yani. Ila leo siingii hata barabarani. Wacha niende zangu nyumbani hapa nikapumzike, maana sije nikaingia barabarani nikaleta ajali bure, nikaleta ajali ikawa matatizo. Najua kuna watu wananitegemea kweli, japo sina familia, lakini marafiki na watu wengine wa jirani wote wananitegemea mie. Sasa nikisema niingie hali ya hivi niko andasi hapa itakuwa noma, itakuwa noma. Wacha nikapumzike zangu nikalale, kesho asubuhi ndo nijue niingie barabarani, niende wapi, niende wapi, nikatulie ili kupata vichwa. Hata hivyo nashukuru kweli kweli yani. Oh, nimechoka kweli yani, nimechoka wewe. Ah, yani hapa najisikia kuchoka, alafu na ile pombe basi imenitia kidogo kama uchovu fulani, ila sema nimechangamka kwa mbali mbali hivi, kwa mbali mbali. Wacha usiku huu sasa nipumzike zangu, nipumzike nilale zangu. Kesho asubuhi nijue naenda kwenye kijiwe gani ili nikapate mandondongo bwana. Wacha nipumzike, maana usiku ushakuwa mwingi ujue. Usiku ushakuwa mwingi, na hivi kama ningekuwa sijazimua bwana ingenipa shida kweli kweli yani.